Maandiko kitabu ni cha John 5 unapoanzia 7 kuteremka, Biblia inaniambia ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye hawezi. Huyo mtu akakutana na Yesu Kristo katika kisima cha Bethesda. Yesu akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yule mtu anaweza kumwambia Yesu, ninapojaribu kutangulia kuingia katika hiki kisima, hii shimo, ninapojaribu kuingia hapa mahali hapa Bethesda, kuna mtu mwingine anatangulia kuingia mbele yangu. Yaani anapojaribu kuingia, kuna mtu mwingine anatangulia mbele. Unapojaribu kupeleka watoto shule, kuna adui anatangulia mbele. Unapofanya biashara, kuna mchawi anatangulia mbele yako, anaweka madawa zake. Wakati ambapo unajaribu kuinuka, kuna mtu anatangulia mbele. Siku ya leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo, nakuja kukuambia ya kwamba huyo mtu ambaye ametangulia mbele yako, ambaye ni mchawi wa maisha yako, huyo mtu amekutangulia mbele, hataki ukaweze kuinuliwa. Tumekuja kumung'oa akaweze kuondoka jioni ya leo. Huyo mtu ambaye anakutangulia mbele, wakati unajaribu kufanya kitu haufanikiwi, maana yule mtu katika kitibu cha Bethesda anapojaribu kuingia mbele akaweze kupokea uponyaji, maji yanapochipuliwa, kuna mtu anaingia mbele yake, kuna watu wanamtangulia. Kwa ndoa yako kuna wenye wamekutangulia. Kuna mtu alitangulia kwa hiyo ndoa akanena ya kwamba huyo mzee wako hawezi oa. Sasa ukaoleka mahali hapo unateseka. Kuna wakati ambapo ulioa mwanamke fulani, mlipoachana na yeye akasema utaendelea, hautafanikiwa, maana alitangulia na nyota yako akazungumza kinyume. Sasa unang'ang'ana, umeenda ndoa ya kwanza, ya pili, umefanya vitu mingi, haufanikiwi kwa sababu kuna mtu alikutangulia akanena kinyume. Na kuambia wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiza, huyo mtu alitangulia mbele yako, zinakwenda kumuondolea mbele yako kama mtumishi wa Mungu. Wewe ambaye unanitazama, usipuuze jambo kama hilo. Watu waliokutangulia mbele yako wanaenda kuondoka. Watu waliokutangulia mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo ninakuondolea katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanitazama, tangia hapo juu, chukua hiyo namba yangu kaweze kunipigia nikaweze kukusaidia, maana kuna watu walizungumza kinyume kwenu, wakazungumza kinyume juu ya ndoa yako. Kuna watu walizungumza kuhusu watoto wako. Nataka nikusaidie, nipigie tu simu, takuelekeza na Mungu atakusaidia. Hiyo jioni ya leo, wakati ambapo vile ambavyo unalipata namna hiyo, wacha neema ya Mungu ikakutoshe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki yule anayenitazama, bariki mtazamaji wangu mahali aliko, mfungue ukamsaidie, hiyo ndoa ikafunguliwe kwa jina takatifu, naomba na hata kuamini. Amen. Amen. Shalom, shalom.